Mtangazaji wa Clouds FM Loveness Love aka Diva ameingia tena kwenye headlines baada ya kuposti posti ambayo watu wengi wameitafsiri kama anajaribu kumchokoza Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wa Diamond wameweza kupita kwenye hiyo posti na wamemshambulia sana kwa kumnyeshea mvua ya matusi. Umeona eh? Na alichokiposti ni kwamba kwanza aliweka picha ya mrembo kutokea South Africa. Huyu ni makeup artist ambaye anaitwa Mihi Lali. Umeona, ni makeup artist, na akaweza kuandika kwamba she's from South Africa. Ona kifua hicho. Team maboobs wenzangu mko wapi? Me, I love boobs bana. I personally paid $2,500 for boobs job. Yana raha yake kwa kweli. Mwanamke bwana ajai kidogo kifua. Anyways, kaka yenu hajamuona kweli? Ahamishie majeshi Saudi? Hata kumweka kwenye video yake mpya hamjamshauri kweli? Au ndio msharidhika na Kenya? I simply love her. She's beautiful. Yani hivi kanenepa anazidi kuwa mrembo. Sasa alikuwa anamsifia huyo dada, lakini mwisho siku akaenda mbali kabisa kuzungumzia pengine kaka yenu.
Yeah.
Kaka huyo ambaye anamzungumzia hapa kwamba hajamuona huyu mdada, pengine amweke hata kwenye video yake mpya au ahamishie majeshi South Africa kwa huyu dada. Wengi wamefikiria ni Diamond Platnumz. Utakumbuka Diva alishawahi kuwa na ugomvi na Diamond Platnumz na walishatoleana maneno machafu kwenye show ya XXL baada ya Diamond ambapo alikuwa anafanyiwa mahojiano. Miongoni mwa vitu ambavyo waliulizwa ni kuhusiana na Diva, na bahati nzuri Diva naye akawa ameingia kwenye hiyo show. So mwisho wa siku pale wakashambuliana kwa maneno machafu, ikawa hivyo, na wengi tunafahamu kwamba huaga wako katika utofauti, ni watu ambao hawapatani.
Okay.
Sasa nadhani Esco unafahamu Diamond sio mtu pekee ambaye anamdate mtu kutoka Kenya. Umeona, kwa sababu Baba Diva kaongezea kwamba au kaka yenu ndo kasharidhika na Kenya. Sasa kaka zetu ambao wanadate Kenya ni Diamond, Alikiba, Ben Pol, ni wao watatu, sio?
Kaka yetu na Ben Pol. Yeah, wao. Mimi nimepitia maoni ya Team Mondi wakimshambulia Diva na nikajiuliza kwani Diva akamtaja Mondi? Sema umezungumza kwamba walikuwa na ugomvi, tunafahamu nyuma kabisa Diva na Mondi walizinguana kwenye kipindi na watu wameunganisha matukio, pengine Diva amemlenga moja kwa moja nani?
Yeah.
Chibu.
Diamond, yeah.
Lakini ni kweli Kenya yupo Alikiba kule amechukua mtoto, Ben Pol pia amechukua mtoto Kenya, bila kusahau Diamond. Lakini kwa ambacho amekiandika Diva, Team Mondi moja kwa moja amehisi kabisa Diva amemgusa nani? Diamond, na kusema kwa nini akumtumia kwenye video yake mpya. Na waliotoa video mpya siku mbili hizi ni nani? Wa Kenya ni Mondi na Alikiba.
Yeah.
Umeona? So sasa tunaona kabisa hapo, sisi hapa hatuwezi tukasema ni Mondi moja kwa moja, umeona, kama kamaanisha Mondi, lakini kwa sababu ya mashabiki wao wanaangalia tofauti za Diva na Mondi na ambacho amekiandika Diva moja kwa moja anahisi amemlenga Mondi. Lakini pia nimesikia hapo Diva anasema yeye ameboost matiti
Yeah, ametumia $2,500 kwenda kuongeza maziwa yake, yeah.
sana kama milioni 5 ya kibongo.
Kwa na yeye anajiita Team Boobs.
Of course kuna ambao wanapenda wanaume kumuona mwanamke ana maziwa namna ile, machungwa yaliyojaa yale.
Team maziwa yani. Sema sio mchezo mzee, milioni 5 unaenda kuweka kwenye kifua kweli?
Ya, ndio maana yanakuwa yanasimama haswa, yanajaa. Yeah. Ulivyoitikia mzee.
Sio mchezo. Sasa kuna baadhi ya watu ambao, by the way, hizi ni comments mbaya sana ambazo zipo kwenye hii posti.
Yeah.
Watu wametukana matusi mengine ya nguoni, Diva mwenyewe amekuwa akiyajibu matusi ambayo sisi hatuwezi tukayasoma hapa kwa sababu ya kimaadili, au sio?
Yeah.
Sasa kuna baadhi ya hii comment ambayo nimekutana nayo, hii kidogo ina uafadhali. Anasema, huu sasa ni uchokozi. Mnasemaga anatafuta kiki, kumbe kiki mnampa wenyewe. Halafu akijibu aonekane mbaya. Kwani hamwezi kukaa kimya bila kumuongelea? Kweli nimeamini Baba T ni kama maji, usipoyanywa utayaoga.
Utayaoga.
Sasa watu nadhani mpaka imepelekea watu wengi kujua kama ni Diamond. Unafahamu, mbali na kuzungumzia utofauti wa Diva na Diamond, Diamond vile vile yuko na utofauti na kituo cha Clouds.
Yeah, kweli.
Umeona? So huwezi kaona mfanyakazi yoyote kutoka Clouds anamzungumzia au kummention ama kulitaja jina la Diamond, whether ni kwenye post yake ya Instagram ama sehemu yoyote ile ambayo wanajua itaenda kwenye public na nini.
Kabisa. Yeah.
Umeona?
So, kama ingekuwa labda ni yeah.
So kama ingekuwa ni Alikiba angemmention kwa sababu hakuna tatizo.
Wana ushikaji.
Umeona?
Yeah.
Kama ingekuwa ni Ben Pol angemmention kwa sababu hakuna tatizo.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Lakini kwa sababu hii post kaweka afu kaweka fumbo, watu wametafsiri kama moja kwa moja huyu ni Diamond anayezungumziwa.
Na mimi nahisi kabisa Diva wakati anaposti hii posti yake alihisi kabisa lazima Team Mondi wajae. Yaani kwa sababu unajua ni miongoni, Diva ni mtu ambaye anapitia katika yani tuseme misukosuko hii ya mitandaoni na mashabiki na mmoja na watu mbalimbali, likisha hili na kuja hili, likisha hili na kuja hili. So nahisi kabisa alishafahamu kama nikiposti hichi kitu lazima Team Mondi watajaa na kuja kumshambulia.
Ndivyo imekuwa sasa.
By the way, mtakumbuka Diva sio mara ya kwanza kufanya matukio kama haya.
Yeah.
Amekuwa ni mtu ambaye waga anaandika vitu mtandaoni na yeye mwenyewe huwa anajua vinaweza vika backfire, lakini waga ajali, unajua zile, anapenda sana kuona hizo reactions za mashabiki.
Yeah.
Mwenyewe anasema mnamuongezea followers.
Yeah, ajali.
Umeona?
Unajua kuna watu ambao kuna watu mtandaoni wao ukiwazungumza umeona wao ndio wanapenda sasa. Hata umponde umsifie kwake yeye ni faida, yani unamuongezea followers, watu wanamfuatilia Diva ni nani, amezungumza nini. So kwa upande mtu kama Diva ni mtu ambaye hajali. Umeona, hata ukimsema vibaya yeye hajali. Ndio maana pia kupost kitu kama hicho kwake pia ni kitu rahisi, afikirii. Na hapo akiulizwa atasema mimi sijamtaja mtu, umeona?
Yeah. Sijamtaja mtu kwa kweli.
Sijamtaja mtu, mbona mnakuwa mnafikiria pengine nimemzungumzia mtu fulani.
Diva unafahamu, mbali na kuzungumzia kwamba ni mtu ambaye amekuwa akiposti vitu hivyo mara kwa mara, unaweza ukaipata hii picha kamili kama utaweza kutembelea hiyo posti yake ukajionea, kwa sababu tumesema tunatamani at least uweze kuona kile ambacho sisi tumekiona kwenye hiyo posti, lakini kwa sababu tungekuelezea hapa, ila kutokana na masuala ya kimaadili, maneno mengi yaliyotumika kwenye hizo comments, watu wame comment kwa hasira sana, umeona sio mazuri sana.
Sio mazuri.
Watu timu wameuleta hapo kwa nguvu sana, timu zao zimekuja hapo wameshambuliana na nini, timu Diamond ambao wamepita hapo, wengi sana wameandika maneno ambayo ni mazito kidogo kuyazungumza hapa. So unaweza kaenda kwenye hiyo posti pengine ukaweza kupata picha ya kile ambacho tunakizungumza.
Labda mimi niongee kitu kimoja. Amesema kwamba kaka yenu hajamuona na mwanamke ni nini?
Nyonyo.
Umeona? Tuangalie video ya Mondi the One, yule dada. Afu na video ya Alikiba Mbio. Nani ambaye kidogo amejaajaa kifuani kati ya wawili?
Monde kamtumia Modo na alisema mwenyewe ni girlfriend wa director Kenny ambaye ameshoot ile video.
Kwa hiyo kwenye maeneo ya kifua tukiangalia hao warembo wawili,
Yaani yule dada ni modo fulani mwembamba hivi, yeah.
kwenye kifua kidogo ipo kawaida, lakini Wakiba kwenye kifua amejaajaa.
Ya kawaida.
Kwa hiyo tuseme sasa Diva kamsema nani? Maana tukichambua kwa hapo, kwa sababu hawa ndio wasanii ambao wao wana warembo kutokea Kenya na ndio ambao wametoa ngoma siku za karibuni.
Okay. Yeah.
Video kila mtu ana ngoma yake, Alikiba, Mbio, Diamond the One.
By the way, tuseme tu kweli ni jambo ambalo liko wazi Diva kamlenga Diamond kwa sababu nimesema pale mwanzo ingekuwa ni Alikiba angeweza kumtaja, kwa sababu hata kama Alikiba anajua atakuwa anamtania tu kimasiara, ni washikaji, unajua zile, hakuna tofauti, hakuna tatizo.
Yeah.
Ben Pol hakuna tatizo, lakini mpaka ameshindwa kumtaja obviously itakuwa ni Diamond, na kwa haya anayoongea hapa sasa hivi umeona.
Hamna. Kabisa. Kweli, na kama ingekuwa ni Alikiba, sidhani kama Diva na utani na Alikiba. Ushawahi kuona siku amemposta kamzingua?
Licha ya utani, yani hata akimposti isingekuwa na noma. Yeah.
Ingekuwa ni kawaida tu.
Kawaida, yeah.
Yaani kweli sasa kwa akili za kujiongeza sio watu wazima, tunahisi kabisa ilijiwe yamempiga nani.
Umeona? Okay.
Ndio maana Timondo umeona, Diva hapa umetugusa, hatukuachi.
Okay. Na by the way, Diva ni mtu ambaye yuko straight sana. Ukiongea naye hata ukikutana naye like ni mtu ambaye waga haogopi. Kama kitu ambacho kinamkata anakuambia kabisa sipendi 1 2 3, mimi simkubali huyu vile na vile, na atakupa na sababu. So mimi sishangai kwa alichokiposti kwa sababu ni kwa mtu ambaye amesha kukutana na Diva au anamfuatilia na kuangalia mambo yake na nini, unaweza ukawa unaungana na mimi kwamba ni mtu ambaye waga ajali, anaongea kile kitu ambacho anakifeel, alafu ana maisha yake ni analeta uzungu uzungu mwingi sana like hivyo.
Yeah, msema ukweli. So mbona amesema kwamba ametumia kama milioni 5 kwenda kuboost matiti.
Yeah.
So na tunakumbuka wakati fulani hivi alizungumza kwamba ana shida kwenye mfumo wake wa uzazi, angependa kwenda nje kufanya matibabu, gharama ndo zilizingua.
Yeah.
Lakini tunaona pia ametumia milioni 5 kuboost matiti.
Na akaomba kipindi kile achangiwe, unakumbuka?
Yeah, sasa hapo Diva inakuwaje tena?
Eh.
Yeah, lakini labda tuseme gharama kitu kama milioni 5 hivi sio big deal kwake, labda ni hela ndogo. Lakini matibabu hayo ya uzazi yalikuwa ni makubwa zaidi gharama zake.
Watoto wa kike wana invest mzee, hata wanajibadilisha nini, wengine wanaongeza makalio, wengine wanaongeza maziwa kama hivyo, wengine wanaenda kujibleach kwa maana ya kujichubua. Kwa mambo yamekuwa ni mengi yani.
Na cha kushangaza ukiangalia mastaa wengi hata wa nje wengi maumbo yao mwanangu yani yako shape.
Yeah, wanatengeneza wengi.
Umeona? Kuanzia kifuani, tumbo zile ziko flat, umeona miguu ilivyokaa kwenye shape hizi watu wanatengeneza. Huku kwetu nadhani ni kwa sababu tu ya uchumi na hali ya kifedha, ndio maana unakuta baadhi ya warembo hawawezi kujitengeneza na kujishape kama hivyo. Lakini wenye hela tunaona wengi wote wanaambia master wote Mungu awajalie Marekani kule kwamba wao ndo mambo yao kwa hivyo tu.
Hapana, wengi wanatengenezwa.
Wengi wanatengeneza.
By the way, Marekani kinachosababisha kingine kwamba mchanganyiko ule unakuta kwa mfano si wa Tanzania labda ni makabila tofauti.
So,
Sasa Marekani unakuta labda sijui yule huyu Mexico kadhaa na Brazil. Of course utapata kitu konki hapo mzee.
Mambo yako unaokubali ni mafkasti. By the way, napenda afkasti pia.
Alright guys, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki kitu ambacho amekifanya Loveness Love Diva? Share hapo kwenye sehemu ya comments, ila usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa habari nyingine kubwa na mpya kila wakati.
Hujaniuliza lakini kitu kimoja.
Kitu gani?
Napenda machungwa au mapera?
Unapenda nini sasa?
Machungwa.
Machungwa, machungwa, tunda au chungwa nini?
Diva amezungumzia kwamba mwanamke nini?
Titi kama chungwa unalipenda wewe.
Kuna yale mapera, kuna mapera na machungwa.
Ziwa kama chungwa. Du.
Ila kuna wengine wanapenda machungwa, wengine mapera.
Bwana.
Yeah, mimi machungwa wewe.
Mimi sijui chochote kile fresh.
Mapera.
Chochote fresh.
Au sio?
Cha msingi mapenzi tu, au sio?
Au sio?
Yep.
Safi.